Lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu, kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, kina Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnaopata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu. Ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema. Ananyumbulika, anadarsisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira pia anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakaa kwenye madrasa kule wanadarsisha darsa, anatoa, anasema, anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira. Ukienda huko pembeni kina Jesus kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kina Saido wako nje. Una question ubora wa wachezaji wa Yanga. Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu ya kutimia football. Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu, na wengine wakahamisha wakasema nuksi Haji ndio kawaletea nuksi. Tena waandishi wengine wachambuzi. Yaani mtu anazungumza tu vitu kama ameelewa hiyo. Lakini timu imeshinda wala wasemi Haji ndio kawaletea baraka. Ila ikifungwa Haji kawaletea nuksi. That's the pure stupidity ile. Lakini mimi nimesame ndio watu wetu wako na wataendelea kuwepo. Sasa tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la ngao ya jamii tumeyatimiza. Sasa tunakwenda kwenye lengo mama. Lengo kuu ni kushinda double za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutakuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja. Lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kucheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza very smart, anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Hofu na popularity yangu binafsi ambayo sio sawa. Mimi kanipa Mungu. Mimi sikujui, mimi nimetaka niwe maarufu. Wadhani napenda hivi natembea na walinzi hao. Napenda wadhani natembea sina raha, siwezi kuingia na mwanamke gesi. Nina raha gani mimi sasa? Sina raha, sina raha. Sasa wengine wanapata hiyo tabu ndio inawapa kwamba huko, lakini Bumbuli hana interest hata kidogo na umaarufu. Mtu asipokuwa na interest na umaarufu kwangu mimi tutafanya kazi maisha. Lakini ukishataka na wewe kuonekana, haiwezekani. Hadi dude hivi fulani li pandikizi la Baba limekaa lina kifua kaa nyumba. Simaona juzi pale Singland watoto wamekimbia. Kwa hiyo wewe mdogo wangu, kama uongozi utaona unafaa akiwepo, mimi nitafurahi sana, nitashukuru. Hizi mambo ya ajira haya ni mambo ya kupita tu. Hizi mambo ya kupita, tutafanya kazi kwa ushirikiano, na hata kama hayupo nje, kwa sababu yeye bado ni mwana Yanga, tutashirikiana katika kujenga klabu hii kubwa, bingwa mara 27 yenye washabiki milioni 26.5 mpaka sasa hivi.
Sawa. Umejibu vizuri Haji. Kwenye nyongeza hii nadhani hamna nyongeza, au sio?
Na swali kwa Haji.
Swali lingine tofauti na hili kabisa.
Sawa.
Karibu.
Bugatti, hongera sana kuwa ni mmoja kati ya wanayanga ambao mmefanikisha kuchukua ngao ya jamii. Lakini swali langu linaenda, juzi tulimwona mmoja wa wachambuzi hapa nchini aliposti picha ya mlinzi wa Young Africans Bangala, lakini kuna maneno aliandika, ulienda kucomment pale ukasema kwamba comment yako nasema hicho kidole ndio unaujua sio uchungu wake, ulicomment hivyo. Comment yako ilileta tafrani kubwa sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya uende kucomment neno kama lile pale, na ukitazama ni mtu maarufu na ni mtu mkubwa sana, kukaa kimya ingekusaidia zaidi?
Mwanadamu anaumbwa na kinyongo. Mimi sio malaika, I'm not an angel. Mimi sio Mungu, wala sijapata daraja ya utume. Mungu kaniumba binadamu wa kawaida mwenye nyongo. Swali hilo hilo ungewahi kumuuliza toka nimetoka kule mpaka hiyo juzi, ameweka posti ngapi negative kuhusu mimi? Zinafika 70. Hamjawahi kuquestion hilo swali. Ndio wakati mwingine mimi baadhi ya waandishi wanacheka kweli. Hamjawahi kuquestion zaidi ya 70. Haji, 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 Haji. Ulisikia mimi nimecomment au nimehoji? Inafika wakati na mimi binadamu. Alafu umeona kanipiga mimi siku zote sijasema, lakini alipomgusa Bangala mchezaji wa Yanga, sisi nimeuliza tu, kwani swali yangu lina ubaya gani? Simeuliza, nimesikia maumivu wewe au nini? Kwani shida ilikuwa nini? Simeuliza tu. Mimi sijasema kwa ubaya, nimeuliza. Kwa sababu wewe unalalamika, yani wewe kila siku ni Yanga, Haji, Yanga, Haji, Yanga. Hawezi, yani unaonekana, yani mtu hata mtu mwenye akili huwa wakati mwingine anachunguliaga, anasoma comment. Unaweza wewe una matatizo, huyu mtu kakuchukulia mkeo. Haiwezekani mwezi mzima ukilala ukiamka ni Haji. Nimekosa nini kwake? Wapi nimemkosea? Tunapatana wapi na wapi? Yeye anakaa Minyengwe huko. Tunagombania nini? Haiwezekani, hatuwezi kuendesha taasisi. Yote ni kuweka maslahi binafsi, tuweke maslahi ya mpira. Mimi sio niliyomnyang'anya ukatibu mkuu aloutaka. Mimi sio nilomuondoa TFF. Mimi sio nilomuondoa Azam. Mimi ni mtu tu nimekaa maskini ya Mungu. Mungu labda watu wa Yanga wameona kama naweza nikasaidia klabu hii ya maisha yangu. Yes. Mimi naijua Yanga. Mimi nimezaliwa kutoka jengo hili. Tembea huu mtaa Jangwani, hesabu nyumba zilizopungua 10 baada ya ile jengo kubwa la kiwanda cha Romages. Nyumba inayofuata inayofuata, ndipo utaona mimi na ukaribu wangu. Baba zangu wametumika hapa. Unahoji kwa nini? Kwanza alisema hapo toka hawezi kupata kazi kokote. Huyu kawasema waajiri wake wa zamani, hamna taasisi itakayoajiri. We Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila mtu kupanga, bila hisabu. Siku ya pili na saini Yanga, Yanga kwani nimemchukua? Ya Rabbi stara, we unashindana na anachokipanga Mungu? Huwezi, huwezi. Hawa kina Bumbuli tulikuwa tunapambana wakiwa huku, mimi nikiwa kule. Tumerudi tunafanya kazi kama timu. Sasa mimi hapa ni home kweli, sio home ya mchezo. Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sio nilogwa, sijui, sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisame, Mungu usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi? Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Wapi unapata? Angalia, flat. Kila mahali. Mzigo upo. Na wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ona mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi, moyo unaniuma, nasononeka.
Swali lingine.
Naomba tuulize ya kuhusiana na sisi.
Hawataki kuzungumza habari ya timu jamani.
Tuzungumze kuhusu Yanga sasa hivi ligi inaanza.
Kagera tunaenda kucheza, mzungumze Haji Bugatti.
Tuzungumze huko, kama maswali yameisha huko basi tumalize.
Kama ameisha mturuhusu tukaswali dhuhuri.
Umemaliza eh? Mimi nawashukuru sana kwa Haji tena kwa Yanga.
Swali ya timu hii. Siku kama mechi mbili hivi hatujamuona mchezaji Saido Ntibazonkiza. Labda kwa nini? Na pia tumuone akisafiri na timu.
Hamjamuona?
Hatujamuona kama kwenye matukio mawili, hata kwenye mechi ya juzi hapa hatukumuona kabisa.
Okay, kwanza swala la kupangwa mchezaji kwenye mechi ni swala la kocha na inategemea utimamu wa mwili ambao anakuwa nao mchezaji kabla ya mchezo, yani yale mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona yupo kwenye wale orodha ya wachezaji 18 au hapana. Sasa hivi hakusafiri Saido. Saido pamoja na Ambundo na Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama bado ni wale wengine bado majeruhi. Ambundo aliumia pia wakati tunajiandaa na dabi na Saido alipata rabsha kidogo, kwa hiyo hakusafiri. Mukoko yeye tunajua ana kadi nyekundu na ile adhabu ya mechi tatu ambazo alipewa na TFF. Kwa hiyo mechi ya kwanza imepita, kwa mechi ya pili ya Kagera hatatumika, kwa hata tungeenda naye maana yake asingekuwa na msaada. Kwa hiyo yeye amebaki. Atakosa tena mchezo mwingine ambao utacheza dhidi ya Geita Gold hapa, lakini tutakapokwenda kucheza na KMC kule Songea atakuwepo. Kwa hiyo swala wanaokwenda mara nyingi huwa inategemea na utimamu, hayuko fiti kiasi gani na nini na nini, lakini kuto kumuona uwanjani, haukuwaona pia wengine kwenye mechi kadhaa haujawaona, hawajacheza, walikuwa kwenye benchi, wengine walikuwa wamekaa juu. Ni uamuzi wa mwalimu na namna gani wachezaji wanakuwa fit kuelekea kwenye mchezo husika. Swali lingine tena, sio tunafunga kwangu mimi au kwa Yanga?
Kwa kweli Bumbuli, kwa Yanga, wewe si ndio uko kwa ajili ya kuwakilisha Yanga?
Ah, okay.
Mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Kagera mmeshinda goli moja, goli ikifungwa na Mukoko. Mnaenda tena kwenye ardhi ya Kaitaba. Wana Yanga, mashabiki na wanachama wategemee kitu gani kutoka kwa wachezaji na technical bench kwa ujumla kuelekea katika mchezo huu?
Haji ameshazungumza kila kitu hapa.
Kwani umechelewa brother?
Haji ameshazungumza kila kitu hapa.
Basi watakupa wenzio, hiyo nishalisemea mwanzo.
Ishazungumzwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kweli mchezo wa mwisho, sio tu mchezo wa mwisho, michezo yote ambayo tumecheza kwa miaka mitano mfululizo, misimu mitano mfululizo pale Kagera, michezo yote tumepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tunataraji kwamba tutaendelea kufanya vizuri kwenye uwanja wa Kaitaba.
Labda kazi na Mwenye Zahera wanaanza kazi lini?
Washaanza kazi, yupo tayari.
Zahera alikuwa hapa na kikao na Yanga Princess na Yanga Under 20 na Under 17, yupo kazini. Kazi yupo kwenye msafara. Yupo kazini. Kwa hiyo nimemaliza na jibu swali lako. Asante. Leo hamjavaa suti.
Ah jamani, asante.